Dubai anayekubalika ni Rayvanny pekee, hakuna mwingine, hata akiandaa show itakuwa ya kibabe sana. Ni maneno ya meneja Ndingano ambaye ameweza kufunguka baada ya msanii Rayvanny kuweza kuonyesha uwezo wake akiwa Dubai, ambapo kwa upande wake ameweza kudai kwamba kwa upande wa wanamuziki kutokea hapa Tanzania anayemkubali, yani anayekubalika zaidi Dubai ni Rayvanny peke yake, hakuna wengine, na hata akiandaa show yake itakuwa ya kibabe sana na atazidi kuwanyosha sana wanajivisha ukubwa kwenye mziki wa Bongo, huku akidai kwamba wengi wanajivisha tu ukubwa kwa kudai kwamba ni wakubwa, lakini wakienda nchi zile za Afrika Mashariki ya Kati basi hawezi kufua dafu kwa Rayvanny, kwa kuwa Rayvanny anakubalika zaidi, ambapo ameweza kukubalika baada ya kuweza kufanya ngoma kadhaa na wasanii wanaotokea kanda zile, huku akidai kwamba sehemu kama Dubai mtu pekee ambaye anaweza kufanya show na ikakubalika na ikawa ya kibabe basi ni Rayvanny, kwa kudai kwamba Rayvanny yeye anakubalika sana kule na hata hao wengine ambao wanajivisha ukubwa kwa kudai kwamba wao ni wakubwa kwa hapa Tanzania, lakini kwa Rayvanny ukifika Dubai yeye ndiye mkubwa na ndiye anayeheshimika na sio hao wengine ambao wanajivisha tu ukubwa. Haya yote yameweza kutokea baada ya Rayvanny kuweza kuingia kwenye show moja ambayo iliweza kuonyesha ubabe wake, huku wengi wakitoa tafsiri kwamba huenda kama mambo Tanzania yamekuwa magumu, basi Rayvanny anaweza kupata pesa popote pale kama anavyokubalika Dubai. Aliweza kuzungumza meneja Ndingano wakati akifanya mahojiano na chombo kimoja cha habari kutokea hapa Tanzania, na ndipo ambapo akaweza kumwagia maua yake Rayvanny kwa kudai kwamba Rayvanny yeye ni msanii pekee ambaye anaweza kuandaa show Dubai na ikawa ya kibabe na akajaza, kwa kuwa kule anakubalika zaidi kuliko wasanii wengine ambao wanajivisha ukubwa.